6:10, 6:10, 6:10.
Tasoma.
Ndiyo,
Naye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
ndiyo.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Mungu, mzidi kuwa hodari katika Bwana. Anasema kwamba ili mpate kuzipinga hila zake. Kuna mipango shetani anaifanya ili turudi nyuma tumwache Mungu. Umenielewa? Sasa anasema uwe thabiti katika imani, uwe hodari katika imani, ili kuweza kuzipinga hila za adui, hila za yule mwovu. Jambo jema lolote ukinyenyekea kwa Mungu, mema yanakuja. Haleluya. Ukinyenyekea kwa Mungu, mema ni haki yako. Usiponyenyekea kwa Mungu huwezi kupata mema. Haleluya. Anasema tuweze kuzipinga hila mipango miovu ya shetani anayoifanya ili tuweze kurudi nyuma. Biblia inasema kwamba tukiwa thabiti katika imani twaweza kupinga mipango yake, twaweza kuharibu mipango yake, twaweza kuvunja mipango yake, twaweza kuharibu mipango yake tukiwa thabiti katika imani, tukitambua nafasi zetu, hakuna kinachoweza fanya kusimama kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kupingana na kuharibu mipango ya adui ikiwa kama tutaingia katika hali ya mizaa tukaonekana watu wa kawaida. Lazima tujionyeshe sisi sio watu wa kawaida, sisi ni wakubwa. Haleluya. Tumekusudia makubwa, tunajitambua ni nani, tunakwenda wapi, tunasimamia nafasi zetu, tunasimamia umama wetu, tunasimamia ubaba wetu, tunasimamia ujana wetu, tunasimamia wanafunzi wetu, tunasimamia vipawa vyetu. Tukijitambua na kusimama thabiti katika imani, huku tukimtumikia Mungu, Mungu hatatuacha, hatatuacha. Kusudi la Mungu litasimama na litajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema we, mbona chelewa kujenga nyumba? Umeelewa? Naambia nyumba ipo, Bwana amenipa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila mmoja hapa alipo, Mungu amempa nyumba tayari, hata kabla hajaanza kukaa kwenye nyumba yake. Ila Mungu alijua atapita, atapanga, akipanga nyumba atalipa kodi, akisha kulipa kodi atajenga nyumba yake, akijenga nyumba yake ataishi na watoto wake na familia yake. Mungu anajua kila mmoja duniani. Kabla hujazaliwa, Mungu alijua nyumba yako, anaifahamu, na maisha utakayoishi Mungu anayajua. Kuna mama mmoja aliniambia, mtakuja kujenga nyumba nyinyi. Alinisema yule mama mpaka niliona aibu. Sasa kwa bahati mbaya tunahama ile nyumba, tukawa tunaenda kwenye nyumba moja hivi, mke wangu amebeba nini? Alikuwa amebeba kochi, anatembea, na mwingine alikuwa anamsaidia, anamsindikiza, alikuwa amebeba vyombo kama majiko majiko hivi. Maeneo ya Mkwezuru pale tukakutana, wakutana ka kijana fulani hivi, kakasema, yani kanaongea na mwenzake, ama wanahangaika, kwani sijenge nyumba yao? Mama alitamani kuzimia anaposikiza ile neno, limuumiza. Na kumbuka mtu mwingine anasema kwamba mtakuja kujenga nyumba nyinyi. Nilipojenga nyumba yangu chumba na sebule, mama tunaenda kuingia nyumba yetu, tulikuwa tunahisi kama ile nyumba itakuwa inavuja, kumbe haivuji. Mama kaniahidi akasema kwamba nikiingia kwenye nyumba yangu mimi kukaa, akasema wiki nzima nitakuwa nalala tu. Yaani amesahau kama kutakuwa na njaa.
Asa mimi nitakuwa nalala tu. Nini ile furaha? Haleluya. Mwambie jirani yako Mungu amekupa nyumba. Mwambie tena Mungu amekupa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tena nyumba nzuri. Nyumba yako ni nzuri sana. Mungu amekupa nyumba nzuri. Haleluya. Nilipoingia kwenye kanyumba kangu na mimi sasa ndio hivi. Sasa mvua inaanza kunyesha, nikaangalia mabati tata tata tata, nikasema labda takuwa nachanika na vuja. Kumbe na wenzangu nao zikwaga hivyo hivyo. Haleluya. Nikaendelea kuishi kwa nyumba yangu, maisha yakaendelea mpaka leo. Nimesahau kwamba nyumba nilikuwa nawaza kwamba itavuja, nimesahau. Nikapita kwenye uchochoro fulani kule hali ya hewa kule, uchochoro mkubwa, wameacha mwingine pale, mwingine kama hapa katikati hapa, wanapita huko. Nikasema Mungu, yani hawa watu wakubaliana, waniambia bwana, ziba uchochoro wako, weka kitanda chako, nitafurahi sana. Mpaka natamani uchochoro uwe nyumba yangu. Nimepita kwenye shida. Kwa bahati mbaya tulikotoka, mke wangu nimemoa tu akiwa mdogo mdogo tu, nikashindwa kulipa kodi, wakanyang'anya redio. Haleluya. Redio wakanyang'anya. Deni alilewa shilingi 20,000 na ngapi? Kwa shilingi 26,000. Wakamata redio yangu nzuri kabisa wakanyang'anya. Utakuja kuchukua ukishapata hela. Haleluya. Tunapita tulikotoka mpaka hapa. Acha Mungu aitwe Mungu kwetu. Napokuwa na chumba kingine cha watoto wangu wanalala pale, naisikia vizuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watumishi wa Bwana? Mnanielewa? Lakini yote haya ni shauri ya Mungu. Ukisimama na Mungu vizuri, ukampendeza Mungu, ukasimama kwenye nafasi yako, Mungu atakupa nyumba na zaidi ya vile vitu ambavyo hujaomba, Mungu atakupa. Vingine utakuta vinakuja tu, sema hiki sikuomba hiki. Hiki kinakuja tu, hiki sikuomba, hivi nakuja tu. Mungu ni Mungu wako, atakupatia kila aina ya riziki, atakupa. Uwe mwaminifu tu kusimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Wewe msimamie tu Mungu. Mahali penye utani toa, weka Mungu. Haleluya. Mahali penye mizaa panda Mungu. Mahali ambapo uwe hodari, uwe tayari muda unaokufaa na usiokufaa, utauona wema wa Mungu katika maisha yako. Ukifanya hivyo utakuwa mwana mzuri wa Mungu kupita maelezo. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Hili ndio neno langu la salamu ya leo kwa ajili yenu. Iweni hodari, mwe tayari wakati unawafaa na usiowafaa. Haleluya.